Kuwepo tangu 2014. Wakati mpaka unawekwa, mimi tayari nishajenga, na tuliuliza kwa nini mpaka mnaweka wakati sisi tayari tumeshajenga? Wakasema kwamba kuna makosa yamefanyika, wamemdanganya rais kwamba kuna eka 40, lakini kumbe heka 40 zilikuwa hazifiki. Kwa hiyo wakaongezea eneo ambalo tulikuwepo sisi, tulikuwa karibu na chuo, na mpaka sasa hivi naishi kwenye nyumba ambayo tayari imeshaharibika, kujenga nashindwa kwa sababu tumezuiliwa.
Tulipewa ofa kila kitu 2014, na baada ya kupewa nilianza kufanya shughuli za ujenzi, maana ofa zenyewe ukigeuza nyuma ina masharti ambayo inaeleza kwamba ndani ya miezi 6 kama eneo lako hujafanyia maendeleo unaweza ukanyang'anywa na akapewa mtu mwingine. Nimefanya maendeleo makubwa sana katika zile eka 40 zilizotajwa na Mheshimiwa hayati Magufuli, wakati anatamka kwamba wananchi wabaki, waliojenga wabaki pale pale, na alihakikishiwa na bwana ardhi kwamba eneo lililobaki ni ya eka 40 ambalo halina nyumba wala msingi.
Niliuziwa kiwanja ambacho kilikuwa kimepimwa, kilikuwa na viwanja vingi ndani yake. Nikawa nimejenga mwaka 2015. Baada ya kujenga nimefikia mwisho, ndio mgogoro ukawa umejitokeza, ukanizuia, ukaniwekea alama ya bomoa, kwa yani nisiendelee na ujenzi.
Nilitamani kusema neno lakini naona nitamaliza uhondo, si ndio? Sasa ngoja nimpigie Mheshimiwa Waziri wa Ardhi nimweke ili yeye aweze kutoa hilo ambalo mimi na yeye tumekaa kwa pamoja na tumeona ndio jambo sahihi kutokana na changamoto ya makosa ya kitakwimu ambayo yalifanyika kwenye halmashauri.
Naam, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mheshimiwa Waziri, hali yako?
Salama, hali yako wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa?
Salama kabisa.
Za Shinyanga?
Nashukuru tunaendelea. Shinyanga salama, nimekuweka hewani.
Ndiyo,
Wananchi wa kata ya Malunga
ndiyo,
ambao walikuwepo kwenye eneo kipindi msamaha ule unatokea, takwimu zilikuwa hazijawajumuisha.
ndiyo,
Wengi wao wako toka mwaka 2010, 15, 14, na kipindi kile ilikuwa ni mwaka 2020.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Lakini sasa utaalamu baada ya takwimu kukosewa, ikabidi maelekezo yale ya zile hekari ambazo zimetolewa maelekezo kubaki vile vile.
ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo mpaka ukaendelea na baadhi ambao wako kwenye ule msamaha na baadhi wakawa wako nje. Na hapa nilipo zile kaya halisia ambazo zilisaulika kwenye takwimu ya kwanza wamesimama mbele yangu.
ndiyo, ndiyo,
Wana shauku kubwa ya kusikia kauli yako Mheshimiwa Waziri.
ndiyo, ndiyo.
Naomba sasa mimi nikae kimya ili wakusikilize wewe.
Sawa. Jamani, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale ambao walikuwepo kabla,
Ndiyo, ndiyo Mheshimiwa.
jambo hili linafanyiwa kazi ili muweze kupata haki yenu. Kwa wale waliovamia, nasema tena bila kuyumbisha maneno, wale ambao walivamia, wale hawana haki yoyote hapo katika maeneo hayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni wale tu waliosahaulika
Ndiyo.
baada ya maelekezo yale kutoka ya ambao waliachwa, ndio wale ambao tunawashughulikia, na ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nilikupa msimamo huu wa wizara.
Nashukuru sana.
Ndio, na muda si mrefu nitatuma timu ya kamishna
Ndiyo, ndiyo.
ije kwa ajili ya kuwatambua hao ili tuweze kuona namna gani tunawapa miliki zao.
Ndiyo. Nashukuru sana.
Kwa waliovamia, hilo hatuna msalie mtume, na sheria itafuata mkondo wake,
Nashukuru Mheshimiwa Waziri.
haina neno.
Asante.
Yaani serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan haitaki kumwonea mtu.
Nashukuru sana sana Mheshimiwa Waziri.
Na ni maelekezo ya rais wetu ya kwamba yoyote mwenye haki yake na apewe. Lakini sasa humo hatutaki na mwingine na yeye akaja kuminya haki za wengine kwa kujifanya naye alikuwepo.
Hakika ni kweli Mheshimiwa.
Ndio.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli wamekusikia, na wale wote ambao walikuwepo kwenye yale maeneo nadhani sasa watakuwa na amani wakijua kwamba serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan imewaona na haki inaenda kutendeka.
Asante sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Asante sana.
Ndio. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Ndugu zangu, nadhani nimemsikia Mheshimiwa Waziri. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wale wote ambao walikuwepo kipindi kile sasa wako huru, hawako kifungoni tena. Tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba katika kundi hili hakuna wavamizi ambao wanataka kusema na wao walikuwa kipindi kile, lakini mzee wangu pale na wengine wengi mlikuwepo. Kwa hiyo wale wote ambao mlikuwepo, kwa kweli sasa hivi mko huru, mna haki, na hata kama mtu ulikuwa na vitofali vyako unaweza sasa kuendelea na ujenzi. Muwe na amani kabisa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.